Mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake. Bye bye. Kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana amenituma asubuhi ya leo kusema na wewe. Ujumbe wangu kwako ni kwamba unapokutana na nyakati ngumu, msifu Mungu. Kuna faida katika kumsifu Mungu. Unapomsifu Mungu, uwepo wake unashuka. Unapomsifu Mungu, unapata amani. Unapomsifu Mungu, unapata pumziko na burudiko. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 11, njooni kwangu nyinyi wote wanaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unaweza ukawa unanitazama asubuhi ya leo, umelemewa na mzigo wa mambo mengi, unalia. Anza kuwa na tabia ya kusikiliza nyimbo za kumsifu Mungu. Tunao watu katika Biblia ambao walipitia changamoto nyingi, walipomsifu Mungu alishuka na alionekana. Tunaye Mfalme Daudi, tunaona alimsifu Mungu mpaka hakujali ufalme wake. Inapokuja kwa habari ya mambo ya Mungu, inapokuja kwa habari ya baraka za Mungu, inapokuja kwa habari ya kusubiri mtembeo wa kimungu, ebu mtukuze, ebu ona Mungu alivyo mkuu. Ukimacknowledge, ukamuinua, ukamheshimu, ukamtukuza, ana kawaida ya kushuka. Biblia inasema katika kile kitabu cha Matendo sura ile ya 16 na mstari wa 22 na 24, makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kupigwa mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Matendo 16 ile 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Wakristo wa muda huu hatufahamu siri hii ya kumsifu Mungu. Unapomsifu Mungu, uwepo wa Mungu unashuka. Kuna hawa watu walikuwa wamekamatwa, wamewekwa gerezani, wameshtakiwa, wana kesi, lakini waliona hakuna suluhisho. Suluhisho ni kumuinua Mungu. Wakati ambao una furaha, msifu Mungu. Wakati ambao una wakati mgumu, msifu Mungu. Unapomsifu Mungu, mabaya ambayo yamekuja katika maisha yako yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 137 1 na 4, anasema tulivitundika vinubi vyetu. Wakati wa matatizo Mungu anakuwa karibu na sisi na shetani pia anakuwa karibu na sisi. Wakati wa matatizo Mungu anakuwa karibu na sisi na shetani pia anakuwa karibu na sisi. Ili tuweze kushinda hiyo vita, tujifunze kumsifu Mungu. Unapomsifu Mungu unaita muujiza. Kuna wakati Yesu alipotembea walitandika kanga zao wakamshangilia kwa matawi. Mungu akusaidie wakati ambao nafsi yako, roho yako imeinama, umsifu na kumshangilia Mungu. Unaweza kumsifu Mungu kwa afya ulio nayo. Unaweza kumsifu Mungu kwa kukufaulisha masomo. Unaweza kumsifu Mungu kwa kukuwezesha kufanya kazi mpaka umestaafu. Unaweza kumsifu Mungu kwa kukuchagua wewe hata kupata neema ya kumjua. Biblia inasema wote aliowajua tangu asili aliwachagua na akawahesabia haki.
Unaweza tu kuchukua nafasi ya kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu kwa kukufanya wewe kuwa Mkristo, mtu unayemwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuchukua nafasi ya kumshukuru Mungu kwa yale tu aliyowahi kukutendea tangu ulipokuja katika ulimwengu huu mpaka hata ulipo sasa. Paulo na Sila wao walikuwa katika kifungo, wamewekwa kwenye gereza. Walipomsifu Mungu, wakamwimbia nyimbo za kusifu, alishuka. Ninakuombea neema ya kumsifu Mungu. Wakati ambao Ibrahimu alikuwa ana imani na alikuwa anajua ya kwamba Mungu angeweza kufufua tumbo la Sara, kuna wakati alifanya sherehe akaalika watu. Ili uweze kumsifu Mungu, lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Je, unaamini Mungu yupo? Je, unaamini anapenda kusifiwa? Je, unajisikiaje unapofanya kitu kizuri ofisini kwako, nyumbani kwako, na watu wanakushangilia na watu wanakuonyesha kwamba umeweza? Kuanzia leo, kama unategemea miujiza mikubwa katika maisha yako, kama unategemea baraka kubwa katika maisha yako, kama pia unategemea kutetewa na Mungu katika jambo fulani, anza kumtukuza, mshangilie, umsifu, uonyeshe ukuu wake, uonyeshe neema yake, uonyeshe jinsi alivyokuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Ukiangalia moyo wako unavyodunda, ukiangalia hesabu ya nywele zako, ukiangalia viungo vyako, ni muujiza. Kuishi kwetu ni muujiza. Yesu watu walimshangilia, na wewe anza kumshangilia ndani ya moyo wako. Paulo na Sila walipomsifu Mungu, alishuka na akawatetea. Ninajua na nina uhakika nimekukumbusha ya kwamba unapokutana na nyakati mbaya, acha kulia, msifu Bwana. Unapokutana na nyakati mbaya, anza kumshukuru Mungu. Hebu nunua redio yako, hebu nenda kwenye ngoma, hebu nenda ibadani. Wakati wa kumsifu Mungu, fungua moyo wako. Unapofungua moyo wako, Mungu anashuka, anakujaza furaha, anakujaza amani, anakujaza kibali, anakujaza upendeleo. Utaona tu vitu ambavyo vilikuwa vimejifunga kwa muda mrefu vinaanza kufunguka. Usimsifu Mungu wakati unajua hauna mpango wa kuachana na dhambi. Achana kabisa na dhambi na uovu na makosa, ili maombi yako yapate kibali mbele za Mungu. Maombi yako hayawezi kupata kibali mbele za Mungu kama bado umeikumbatia dhambi, kama bado umeng'ang'ania uovu, kama bado hutaki kumkubali Mungu ndani ya moyo wako. Kumbuka kila jambo, Mhubiri 3 inasema kwa kila jambo kuna wakati na majira yake, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kulima, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Hizi nyakati zote zilizoelezwa katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3:1 mpaka 10 ni nyakati ambazo wewe unayenitazama asubuhi ya leo unaweza kuzipitia katika maisha yako. Ufanye nini? Anza kumsifu Mungu. Daudi alikuwa mfalme, alimsifu Mungu. Kuna watu wanaenda kanisani kwa sababu wewe ni mheshimiwa, huwezi kupiga makofi, huwezi kuinuka, huwezi kumpraise. Just praise him because he is so faithful in your life, because he is a mighty man of God. He is a good God. You have to acknowledge him. Please, mahali kokote ambapo upo, kama una gari yako, acha kusikiliza vitu ambavyo haviilishi nafsi yako vitu vizuri. Weka nyimbo zinazomtukuza Mungu, zinazomuinua Mungu, zinazoonyesha ukuu wake. Utaona pale ambapo palikuwa ni pagumu kutakuwa na breakthrough. Biblia inasema mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Mungu anakuwazia wewe mema. Mungu anakuwazia wewe baraka. Yesu pahali kokote alikotokea, watu walimshangilia, watu walimuinua, watu waliona ule uweza na nguvu alizotembea nazo. Ili nguvu za Mungu ziweze kukujilia, inapaswa uwe na tabia ya kumsifu na kumtukuza Mungu na kuonyesha ukuu wake. Sahau kuhusu shida unazozipitia asubuhi ya leo. Ujumbe wangu kwako ni kwamba jifunze kumshangilia Baba wa mbinguni, kumshukuru kwa kila jambo. Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Unapomshukuru Mungu unavuta baraka nyingine. Mungu amekupatia vitu vingi. Amekupa nyumba nzuri, amekupa watoto, amekupa kazi nzuri, amekupa amani. Umeumwa haujafa, Umepanda ndege, hujawahi kudondoka na ndege. Umeendesha gari mwaka mzima. Hebu ichukue nafasi asubuhi ya leo umsifu Mungu, umshukuru Mungu. Na unapomshukuru Mungu utaona neema yake. Niko hapa kwa ajili ya kuachilia neema ya Mungu kwa wewe ambaye nafsi yako imechoka, imeinama, umekata tamaa. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka kibali. Ninakemea kila nguvu ya uharibifu juu ya maisha ya mwanamke na mwanaume na baba na kijana na mzee huyu. Ninatamka kibali, nafsi iliyochoka ianze kumshangilia Bwana wa majeshi. Pokea neema ya Mungu ukaishi. Jifunze kumsifu na kumshangilia Mungu unapokuwa umebarikiwa ama unapokuwa katika nyakati ngumu. Utaona neema yake, utaona uwepo wake, utaona watu waliokukataa wakianza kukupigia simu. Ninakuombea kibali, Bwana akupatanishe na maadui zako. Nina uhakika nimesema na wewe. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.